Mwanamichezo, karibu sana popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ni kukaribishe Mpenja TV, sehemu pekee ambayo unapata taarifa za kimichezo kwa kile ambacho unatamani ukipata kila itwapo leo. Tuna kumbukumbu nzuri jana kwenye dimba la Azam Complex pale Chamazi, mchezo ambao ulimkutanisha mwenyeji Young Africans na mgeni wake Azam FC kwenye uwanja ambao wote wawili wanautumia kama uwanja wa nyumbani, lakini mmiliki halali wa uwanja huo ni Azam FC. Mchezo ulitamatika kwa Azam FC kupata ushindi wa goli 1, na kwa mara ya kwanza msimu huu takriban michezo 9 ndio Young Africans kapoteza kwenye mchezo wa jana dhidi ya Azam FC kwa idadi ya bao 1 ambalo liliingizwa kambani na Jibril Sillah. Niko na ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hashim Ibwe. Baada ya kuzungumza jana, mimi nimeona haitoshi. Leo kutakuwa kuna utaratibu mpya, lazima atakuwa ameamka nao. Tuzungumza naye hapa kupata mawili matatu kile ambacho anaweza kutueleza kwenye mchezo wa jana na vingi ambavyo natamani kufahamu kuwahusu Azam FC. Karibu sana. Naitwa Diego, picha na Paul Van Trend. Tuzungumze na Maalim Ibwe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa Sheikh?
Alhamdulillah.
Sawa.
Alhamdulillah.
Kabisa.
Tunamshukuru Mungu sana sana.
Na enjoy. Mambo tele bien.
Yani très très bien.
Hashim. Très très.
Bien.
Gani?
Kifaransa hicho. Very very good.
Très très bien.
Très très bien. Est-ce que ça va? Nakuuliza hapo maana yake yani uko vizuri? Unaitikia ça va bien, niko poa.
Kabla sijasikia lolote, nataka uniambie leo ratiba yako imekuwaje leo asubuhi?
Asubuhi nilikuwa na mpango wa kula supu, lakini nikakumbuka kwamba wanaweza kuwa wamechinja paka ambao waligoma jana kufanya kazi yao. Kwa hiyo nikagaili, nikaamka nikapiga kikombe cha chai ya tangawizi.
Ulikuwa kuna paka eh?
Nilipotoka hapo nikarudi zangu ndani nikala tena. Alafu nilipotoka hapo nikaamka nikaoga, nikaswali ile dhuha asubuhi kumshukuru Mungu kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya jana, haikuwa bali kwa matakwa yake. Alafu nikawa napitia baadhi ya emails, nimeona email ya Popat kwamba kuna watu walitumia uwanja wetu, hatuna mpango wa kuwalipisha kodi ya kutumia uwanja kwa sababu mbili. Ya kwanza, mateso aliyoyapata jana kwenye ule uwanja ni makubwa. Kuna baadhi ya mashabiki wao wameondoka wanaumia, vifua vinauma. Lakini pia tuna kazi nyingine tutawapa kwa ajili ya kujilipa. Yule kocha wao mwenye kipara yule mweupe ataongoza jeshi la madeli, watauza ice cream njia ile ya Tazara mpaka Kariakoo ilipo Azam Ice Cream nyingine pale kwa mzee Saidi Lumumba. Wakitoka hapo wengine watakaa huku njia ya mpaka Magomeni Ice Cream Center pale. Lakini Nkane, Dennis Nkane atakwenda kuuza ice cream na Jobu. Baka tumtoe kwa sababu Baka kazi yake haikuwa kubwa sana jana, alipungua.
Nisikia umeme jana.
Kwa hiyo Nkane na Nondo wao watashika njia ya Buza.
Kuuza ice cream.
Ni kuuza ice cream tu ili tujilipe hela yetu ya uwanja jana. Hiyo hela ya kutumia uwanja jana sisi hatu. Siku nyingine pia wakitaka kama tutacheza Azam Complex sawa, wakitaka Terminal 3 poa, wakitaka Manungu Morogoro sawa, popote. Yani hata wakitaka kuja tupige barabarani tunacheza, hatuna tatizo lolote.
Wenyewe ile hela ya malipo ya uwanja mmewasamehe.
Watatusaidia kuuza lambalamba. Basi.
Hizo ambazo wanawasemaga nazo.
Watatusaidia kuuza Azam Ice Cream kutoka Bakhresa Food. We call it a day. Ila sharti ni kwamba lazima mkubwa wao yule aongoze jeshi na Nkane auze nyumba ya Buza, nini njia ya Buza.
Sawa. Hashim, yamezungumzwa mengi mitandaoni. Lakini leo asubuhi nimeamka nimeshika simu nikaona bado unaangalia marudio ya mechi. Kwa nini?
Nilikuwa najaribu kuangalia kama labda pengine wanaweza wakasawazisha. Pengine labda kadi nyekundu inaweza isitoke ile, kwa sababu watu wengi wanalalamika na kadi nyekundu kana kwamba walionewa. Mpira ni mchezo wa kugusana. Na asiyetaka kuguswa wakati wa kucheza mpira aache mpira akacheze draft au bao, ndo mnakaa mmoja huku mmoja huku, hamna kugusana, yani ni hivi.
Mnakaa mbali. Mnajitenga.
Kwa hiyo ameguswa Saadun, lakini nguvu ilitumika kubwa, pata kadi nyekundu. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia marudio kwamba pengine anaweza asimvute leo. Pengine kocha anaweza asipige pige sana chupa mashuti pale nje. Nilikuwa najaribu kuangalia. Pengine labda tunaweza tukaongeza goli.
Au pengine basi walikuwa wanalitaka wao jana likawa leo, labda wakashinda wao mechi. Lakini mpaka naondoka mechi iko dakika ya 752 bado vile vile.
Nyumbani
Tangu asubuhi mechi saa 1 imeanza kurudiwa mpaka saa hizi mechi iko dakika ya 752 na zimeongezwa dakika 1500.
hajapata goli.
Bado ngoma iko 1-0. Sisi mashehe, sisi watu wakubwa bwana. Wamejaribu kila namna lakini imeshindikana. Ndo mpira ulivyo. Though wana timu nzuri sana. Hatujacheza kwa ubora wetu sana kutoka mara ya mwisho ambako tumekutana nao nafikiri. Wala mchezo wa FA ambao tulipoteza kwa magoli 4 wala haukuwa mchezo mzuri sana kwetu. Bado hatukuwa kwenye ule ubora wetu. Mwalimu Rashid jana alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba kocha mkubwa anashinda mechi vipi. Baada ya kushinda mechi bado anaendelea kuitengeneza timu yake. Na ndio maana ushindi wa jana tumeubatiza kimoko cha foleni. Sio kama unaelewa. Yaani jana tumetambulisha kimoko cha foleni ambacho tumeanza na dingi, si ndio huyo mkubwa wa kwao, akitoka huyo anafuata mwingine. Hayo pale anakuja Kagera, tunalamba na ule mua. Tukitoka pale kwa Kagera anakuja Singida Black Stars. Hayo yote mazao ya kibiashara, tunalamba alizeti. Tukitoka hapo tunaangalia nani anakuja, tunalamba tena. Yaani iwe kimoko kimoko, lakini unajua hapo ni umepigwa ngumi na mtu ambaye unaona huyu mimi namweza.
Amenipiga piga
Lakini sasa watu wamewahi kuamulizia huo ugomvi.
niachie na mimi.
Watu wanakuja kuamulizia ugomvi, wewe ushakolewa moja kwa ndio wameikuta. Wanakuamulizia kaka umepigwa. Bwana umepigwa bwana. Umepigwa kaka.
Wewe umepigwa.
Sila bwana akafanya mji umetulia, watu wanatoa milio tu huko. Yaani ukimgusa mtu saizi unasikia we bwana vipi, achana mimi.
Hawataki
Nini? Tusalimiane, sio ungwana, sio Waislamu tunaambiwa salam kabla al-kalam. Salam kabla ya mazungumzo. Hata kama una machungu unataka kunielezea, basi kubali kwanza salamu, tusalimiane.
tuzungumze.
Ndio mpira. Kwa hiyo football imekuwa hivyo. Na nafikiri taratibu watu wanaanza kutoka vichakani, tunaanza kuelewana kwamba Azam FC ni timu yenye ubora kiasi gani na ni timu kubwa kiasi gani kwa soka letu Tanzania.
Jana Ali alizungumza pale. Akasema miongoni mwa vitu ambavyo vinamshangaza ni kwa nini mmefanya kama sherehe baada ya kuwafunga, na aliona mpaka familia za wachezaji, yani ilikuwa ni kama fainali, kama mnaenda kuchukua kombe, ilhali wao waliingia na idea ya mchezo wa ligi kuu ya NBC pekee.
Ndio.
Nyie kwa nini mmeingia na munkari ule?
Hata sisi tumeingia na munkar ili tuonyeshe kwamba ukiwa unakamia mechi unatakiwa kuikamia vipi.
Mmekamia
Jana tulikuwa tunataka tucheze wengi mpaka familia za wachezaji wetu kina Blanco, Eva Meza, sijui kina nani, wote walikuwepo.
wa Colombia wamekuja.
Wote wamekuja eneo la tukio pale. Na kila mechi inayopigwa Azam Complex Chamazi, hao wachezaji wetu sisi huwa wanakuja. Na ukitaka kujua kwamba familia kuja uwanjani inasaidia, ndio kile kimoko cha foleni cha jana sasa. Inauma hiyo. Hakuna utetezi wowote wanaweza kutoa jana. Wao wamekuja ukoo Bulungutu. Kama uliangalia vizuri pale kwenye bench la VVIP, uliwaona viongozi wangapi wa Azam FC?
Nimeona property.
Popat, mimi, Bwana Mapwisa, Mzee Abdallah Hassan, tulikuwa tumekaa kwenye chemba ile VIP ile, tuko pale ndani, vyafu wenyewe hawajui kama tupo, yani wenyewe tunakaa tu hivi.
Mna enjoy.
Baada ya muda wakashtuka kwamba kumbe wapo. Tukafanya hivi.
Umeona?
Tupo hapa. Kabla hatujamalizia ile tupo hapa, nasikia Sila amewakokoa. Mara ya mwisho walifungwa na sisi na jana wamefungwa na sisi tena. Tunaendelea tulikoishia.
Yaani nyie ndio huwa mnatenguaga ile unbeaten yao.
Tulikuwa sisi na Ihefu.
Nyie na hiyo.
Sasa Ihefu wenzetu ambao sasa hivi ndio Singida Black Stars, wale wenzetu wale familia, kwa sababu katika
Familia kwenu au kwao?
familia sisi wale Singida Black Stars sisi family.
Mna udugu.
Yani kwa sababu zamani si ndio walikuwa wanaitwa Ihefu, si ndio Ihefu Mbarali Estate pale kwa Bwana Fahadi, Mbarali Highland Estate, hawajawahi kwenda wale, hawajafungwa wakapasuka pale mara hizi mpaka tutapambana na nyinyi, kelele nyingi, lakini mpaka wanaondoka wale Ihefu wanashuka daraja, hawajawahi kutoboa wala hawajawahi kuwapata tena.
Mara mbili.
Sijui kama unanielewa. Ndio utaratibu ulivyo. Sasa anayepiga uto ndio jamaa yetu sisi. Simba usimuona leo wameamka wanachereko. Singida usimuona wenyewe wameamka wanachereko. Timu zote zilizokuwa zinaonewa Leo zote ukiangalia majina yao unaona Singida Black Stars, Azam FC.
Kwa Simba nao
Simba, Azam FC wako hapo mbele. Kuna sijui nani Azam FC. Kila timu ya ligi kuu ambayo imepigwa imeteseka na wale ina jina la Azam FC mbele.
wenyewe ndio watetezi wa wanyonge.
Sisi ndo watetezi wa wanyonge.
Tafuleni.
Kimoko. Na tumewaambia kwenye ligi hizi za hapa Afrika Mashariki na Kati, Rwanda, Burundi, Kenya, Malawi, Uganda, sijui wapi, kama kuna kenge nyingine inasumbua tushtueni, tutakuja kuwashughulikia.
Aje Azam kama mfano.
Wakitaka tuwafate sawa, wakitaka kuja pale sawa, ila na washauri watu alike kwao, kwa sababu pale pana nuni pale.
Kwa moto.
Pale pana mashehe, dua imesomwa na watoto yatima, hawana dhambi yao, highly favored kwa Mungu, clean, dua yao haina pazia na Mungu. Sisi tulikaa tu tukashtaki, ya Rabbi, unaona nazi zinavovunjwa?
Moja kwa moja. Maji yanaporomoka mlangoni.
Ya Rabbi, umeona maji maji vimiminika hivi vinavyomwagiliwa? Sisi hatujui ni nini, kama ni maji ya betri, kama ni maji ya kunywa, kama ni nini, hatujui. Tunaomba utustiri na shari zao. Ndo tulichokifanya. Mungu naye akasema, Azam, nyie hamna baya, hamna mlichonikosea. Iki.
Kawao. Chafuleni.
Kama kuna mwingine anajisikia kwamba hataki kutumia uwanja wake alouzoea, anataka kuja Azam Complex, karibu sana.
Hiyo ni miongoni mwa factor ambazo zimefanya imeshinda mchezo. Walijichanganya kwenye selection ya uwanja.
Walikaa kwenye clamp. Kwa sababu sisi tulishauriana vizuri.
Hawalijaa
Jamani, Zanzibar fresh.
amani kule.
Kwa nini Zanzibar pale watu wataingia wengi, tutapata ku accommodate watu wengi. Jana kuna watu wengi unajua wamebaki uwanjani kwenye mechi.
Sababu watu
Uwanja tayari ulikuwa umekuwa packed. Licha ya kwamba waliweka kiingilio kikubwa kujaribu kucontrol labda hivyo kwa saikolojia, lakini bado haikutosha. So baada ya muda tukapambana, tukaangalia hapa sasa hawa inakuweje hawa? Mnatakaje? Oh, Azam Complex. Mna hela ya kulipa? Tunayo. Ndhinya, hapana nasema ndhinya, yani ile roho ya paka mnayo ya kucheza hapa, mnaweza kustahimili kuvumilia, ndo ndhinya.
ndio nini
Tunaweza. Njoni. Iki.
kimoko.
Kwisha.
Chafuleni. Hashim. Watani zao wanawasaidia pia kuwapiga maneno wale. So unaona kimi mitandaoni.
Nimeona na mimi kusema kweli nawafurahia sana kwa sababu raha ya shida, raha ya mateso ya mtu ya kujitakia, msherekee wengi mateso yake. Sio hao tu, timu zote za ligi kuu, hasa wale ambao wameshafungwa fungwa nao, wale wa kuambiwa sijui piga 5, piga 4, piga ngapi, piga ngapi, wale wamefurahi zaidi.
Zinafurahi.
Kwa hiyo kama kuna mtu ameteseka teseka nao sana hapa, lazima ashangilie. Yaani timu zote ni Azam kwa sababu hatunaga shari na mtu, si tumenyooka hivi. Wachague tucheze huu mpira bila kona, bila mbambamba yoyote. Watu wanateseka.
Mnachukua
Ubingwa miaka 10 mfululizo na hakuna wa kutuzuia. Mimi nakwambia, yani siku mpira usipokuwa na
na kona kona. Azam mabingwa.
nakwambia mimi,
Kwa msimu huu bingwa hupo kwa sababu ya kona kona hizi.
iwe kwa 5, iwe kwa 4, iwe kwa 3 au iwe kwa hiki,
Kimoko.
tutapambana kwenda ubingwa. Ai, Azam inanipa raha sana. Ulimuona lakini jana Adolf Mtasingwa. Adolf man of the match.
Man of the match pia.
Ni kazi ngumu sana kuona kwenye mechi na watu kama wale unatoa man of the match alafu mpaka saizi hamna maandiko yoyote. Kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi tunawapongeza wachezaji wetu, walifanya kazi nzuri. Mwalimu wetu ameonyesha ile individual brilliance ya hali ya juu ya kwamba sitaki kushowcase mchezo mzuri leo, nataka kushinda kwanza hii mechi. Mchezo mzuri tutaonyeshana mazoezini huko. Kwenye mechi haijalishi goli imefungwa kwa kichwa, kwa macho, kwa tumbo, kwa mdomo, vyovyote muhimu kwanza nyavu zicheke kwanza.
Muhimu goli.
Na lile shuti alopiga Sila jana angejaribu ile kipa kushika.
Daka mishale.
Wiu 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 Bloganzila. Kwa sababu ni namna hiyo unashika mpira pap. Anakuja kuangalia vizuri, anahakikisha hivi mpira huu hauna mikono hii hamna, haipo. Kwa sababu ni pap, alafu inaenda view, inachomoka na mikono.
Mikono yake.
Yule Sila ana roho mbaya yule, katili yule. Yule anatoka Gambia. Kaini yule, kisikia Kaini, Kaini. Mtemi kweli kweli, yani Kaini ndo kafanya dhambi ya kwanza. Dunia inaumbwa.
Mtu wa kwanza kuku.
Hapa duniani hapa Kaini ndo kapiga dhambi ya kwanza.
Wapi huyo?
Kaini, we soma maandiko vizuri utanielewa.
Alifanya dhambi gani?
Ndo muuaji wa kwanza duniani, kaua ndugu yake. Sasa Sopu ana majeraha akatulia. Sila akamwambia hivi, we bwana nivae mikoba. Sopu akamwambia bwana, watasahau, watanisahau, acha. Sila akasema hapana, leo tu.
Leo tu moja
Sopu akamwambia we kila siku unaniambiaga leo tu afu una kila siku.
unaweka.
Hii mechi ya ngapi? Ya tatu ya nne kama unakumbuka vizuri.
Ya pili wamefunga mara mbili mfululizo nafikiri.
Mechi tatu wanahenya naye.
Ya tatu
Sawa sawa eh? Yaani kila kikutana na kama hajaweka ana assist.
anaweka.
Yule sasa ndo Jibril, Zaka za kazi, Nasoro, Faza, Idrisa, Popati, Abu Bakhresa, Sila.
Wewe wanamtaka.
Waambie wamchukue.
Amesikia sandani nyepesi.
Sikiliza, waambie wamchukue.
Hizo nakupa nyepe kama sio nyepesi.
Sasa mimi ndo na mimi nakwambia waje wamchukue.
Wamesikia.
Si unataka mchezaji Azam? Njoo chukue.
Huyo Adolf.
Yaani watasema sana na bado hawajasema. Mpaka waseme. Hivi hapa ninapokuambia mpaka sasa shapandisha post kama 8 hivi ya kujaribu kuwakumbusha ilikuwaje.
Na wale wengine
Na zingine hapa ngoja. Niangalie hapa ziko ngapi.
kuna wale utaratibu wao wa masimango ya wiki. Nyie
Na sasa sisi ligi hapa si inapumzika kidogo. Tunao hapa mpaka ligi inarudi. Yaani ni chuma kwa chuma.
kwa hichi kipindi ambacho ligi haichezi na nyie
Yaani tunao watu lazima wapate test ya mpira hata kama mpira hakuna. Hapa nina footage zingine.
miaka 100
Soma hapa. Ngapi hizo?
407.
Bado hawajasema. Ka folder kao yani ni kila baada ya muda nginja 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 kwa sababu yaka
407. Kama kafoleni.
ako ako.
Asha kuna raha sana leo.
Sana sana. Hapa nakwenda kwa mwanangu Troni, amesema kuna pilau.
Anaona kupiga vitu pale.
Nda kusukuma pilau na hii ni congratulation. Unajua kuna congratulations na congratulation. Hii ni congratulation ya kazi nzuri ya jana.
Mimi nikajua umekosea.
Mimi ndo kwenye maafisa habari mlokuwa nao,
Ikiwemo wewe.
Kiingereza sio tatizo. No tato.
Kwani wengine kuna tatizo?
Unajua kuna hivi. Yesterday was amazing. We had a very beautiful game and what we got is exactly what we expected. We had a very great, we had very good moments and everything, and we are all happy that we won the match.
Hicho kimenyooka kuhusu game ya jana.
Umenielewa? Yani hicho ukikutana na daktari ambaye ni kazi yake ni kutibu, anakwambia well, you're suffering from this and this is mostly caused by probably I'll prescribe some medicine for you. This and this and this could do you better. Wewe mwenyewe unaona umetibiwa.
Nipe cha Samjo cha wingi. First of all.
First of all, I thank God is good match. Is we shindwaling today, but we play. Niendelee? Ushaonaga hiyo? Au mmedogea na Kiingereza eh? Ukiweka chuma weka. Ukiamua kutoa panga usirudishe. Kama Mmasai tulikitoka lirudi na damu. Wewe tena
Usiulize.
toa. Which is coach, what is he think is a good match today? Ah! Wewe namna hiyo msifungwe, msipigwe hiki.
Msaada.
Afisa habari.
Ashim
Unashukuru eh? Nawaambia na wengine, don't underestimate other teams kwenye ligi kuu. Tumeanza msimu miongoni mwa timu ambazo zimefanya sajili nzuri. Ukiwazungumza hao ambao wanataka wao kuzungumziwa, kuna Azam FC, kuna Singida Black Stars, kuna timu zingine nyingi ligi kuu. Teams to watch msimu huu, mimi na declare kabisa. Mimi si afisa habari wa Azam FC, lakini nawaambia watu pia waangalie Singida Black Stars. Kuna jitu kubwa litaanguka pale, alafu hawataamini.
Hawana kitu.
Tusidharauliane, tusichukuliane kawaida. Twende uwanjani, mheshimu mtu, twanga pepeta. Ukishinda shinda, ukifungwa shukuru Mungu, nenda kajipange upya. Msianze kulalamikiana uwanjani pale kana kwamba hamna makutano ya klabu yenu ya kwenda kuzungumza huko. Ukipigwa mshukuru Mungu.
Maisha yaendelee.
Na nimalizie kwa kusema kwamba sasa naweka ile tena. Mazungumzo haya yameletwa kwenu kwa hisani ya Kimoko cha Foleni. Kupata starehe hii na nyingine nyingi, gonga nyota AZAMFC alama ya reli. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.
Shukrani sana. Imefika hivi jambo. Sawa. Wala wewe ni haya kaka.
Bana, mimi nilikuwepo hapa Diego. Fikishia salamu kaka.
Haya. Wewe ni Hashim Ibwe, ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC.
Ndio shamba.
Tumezungumza naye tangu tumeanza mpaka hivi kufika ukomo. Kubwa ilikuwa ni mchezo wa jana wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Young Africans ambao ulitamatika kwa Azam kupata ushindi wa goli 1-0, Jibril Sillah akiingia kambani na kuipatia Azam FC alama tatu muhimu ambazo zimefanya Hashim Ibwe mpaka hii leo anatamba kwa namna yake. Sina la ziada, Diego ndo langu jina, Wolven Trend kwenye kamera. Asante na kwaheri.